Zaidi Rajab Hassan atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Turejee hapa nchini, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Victor Nguro unasema Juja, tuko pamoja sana. Shukran sana kwa kutazama. Leo tunataka kuangazia zaidi wanaume. Nilivyokuarifu tuko naye Alan Kefa ambaye ni mchungaji wa kanisa la Destiny Temple mtaa wa Buruburu. Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Nini kilikusababisha jana ukaamua kutazama mpira na kundi la wanaume na ilikuwa ni wapi?
Jana nilitazama mpira na wanaume kama kawaida, huwa occasionally huwa ninakusanya wanaume, tunaketi pamoja na kujadiliana mambo ya maisha na kujuliana hali, maana mimi niko passionate na wanaume. Ni an endangered species kama vile ukiangalia energy na resources ambazo zimeelekezwa kwa wanawake, inamaanisha kwamba wanaume wamekosa kupata sehemu yao katika jamii. Ukiangalia katika machuo, katika shule, utagundua kwamba ni rahisi mtu wa kike kupata nafasi shuleni kuliko wa kiume. Kawaida wanafunzi wawili wakiwa na alama 400 na awe ni wa kike ama ni wa kiume, mimi na wewe tunajua ya kwamba ni mwanamke ambaye atapewa nafasi hiyo. Madhara ambayo hatujui ni kwamba baadaye wakishakuwa watu wazima, ile madhara ambaye ule mwanamume huwa amepata kulingana na kule kukataliwa wakati alipokosa kuingia shuleni, the effect ya hiyo huwa inakuja kuonekana baadaye. So ninapenda tu kukaa na wanaume na kuwatia, kuwapatia hope na kuwapatia mwelekeo katika maisha.
Naam, unajua wengi labda huenda wakajiuliza inakuwa vipi hivyo, kwa sababu unapoangalia nyanja zote tofauti wanaume ndio huwa wako na kipaumbele. In fact, watu walikuwa wakisema kwamba mwanamke ndiye amesahaulika katika jamii. Je, unadhani ni kwa nini inapofika maswala yanayowahusu wanaume, maisha yao, wanakuwa ni wenye kimya, wanakuwa ni kama wanaonekana wenye usiri ikilinganishwa na kazini au siasani au katika nyanja nyingine ambapo wanaonekana kuwa na sauti kubwa,
Kwanza ninafikiri it's a myth kwamba wanaume wamepewa kipaumbele because ukiangalia nafasi ambazo zinafunguka worldwide, actually ni wanawake wanapewa nafasi ya mbele.
kwa sababu walikuwa wamesahaulika miaka ya nyuma ama
Well, hiyo ni majadiliano ya siku nyingine, but wanaume kuwa wasiri ni it's one of two things, ni either vile wamezaliwa, nature ama vile wamekuzwa. Lakini kawaida wanaume huwa nitarudi nyuma kidogo, mwanadamu wa aina yote akiwa confronted na jambo ambalo haelewi, huwa reactions huwa mbili, either atapigana ama atatoroka. Na defense mechanism ya mwanamke huwa ni kuzungumza. Wanawake huzungumza mambo mengi, so katika hali ambayo kuna situation ambayo imetokea, utagundua kwamba mwanamke atasema mambo mengi, lakini mwanamme atajificha, atatoroka unless awe ni jambo ambalo analielewa na anaweza kulikimu ama kulidominate, then mwanamume atajitokeza. Na kwa sababu mwanamume anaishi katika environment ambayo iko confusing kwake. Nasema confusing kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia miaka about 20 30 years kufikia sasa, kumekuwa na ile tutaita kwa Kiingereza evolution of the female species. Mwanamke ameevolve, amekuwa more empowered. Wanawake sasa wamesoma, wanawake sasa wako na hela, wanawake wanaweza kujikimu katika maisha. Lakini ukirudi nyuma, mwanamume vile amekuzwa, amekuzwa kwamba yeye ndio mlinzi, yeye ndio provider, yeye ndio kila jambo. So sheria zinakuwa ni mbili, ya kwamba mwanamume anawekwa katika nafasi ambayo anafaa kutunza, kulea na kulinda mtu ambaye mwenyewe akijitokeza anajipresent kama anajiweza. So wakati mwanamke alievolve, mahali tulisahau kusaidia mwanaume kuevolve. Maana sheria ya mwanamume bado ni ile ya kitambo, ile ya kwamba wewe ni provider, wewe ni protector, wewe ni defender, lakini mwanamke akatiwa nguvu. So huyu mwanamume ana deal na mwanamke ambaye hajaandaliwa kumtunza, ameandaliwa kutunza yule mwanamke ambaye ni mnyonge, ni mdhaifu, hajiwezi. Any man ukimpatia mwanamke ambaye ni mdhaifu, mnyonge, he will come out. Lakini ukimpa mwanamke ambaye ni mwenye nguvu, huyu mwanamume hajui vile atajitetea. So wakati tulisaidia mwanamke kukua, Na kumtia nguvu na kumempower. Tulisahau pia tulifaa kutia huyu mwanamume nguvu zile atakazoweza kudeal na mwanamke ambaye yuko empowered. Kuna mikutano huwa mingi makanisani na workshops na seminars nyingi ambazo huwa tuna empower wanawake ama wanaume sometimes. The failure hiyo mikutano ni kwamba huwa hatutii wanaume nguvu kudeal na mwanamke ambaye yuko empowered. So already umetengeza problem because huyu mwanamke sasa hacope na vile mwanamume yuko wired. So huyu mwanamume anakuwa confused and that's why anaingia kwenye shell.
Naam, na tumeona katika taarifa nyingi ambazo tumeziangazia ambapo wanaume wanajitokeza, aidha wanajitia kitanzi, wanaangamiza familia zao, wanaangamiza wapendwa wao. Mnapoketi wakati ambapo unazungumza nao, wanakueleza tatizo linalowakumba ni nini haswa?
Tatizo kubwa tu ni vile nimesema, your average mwanamume ambaye huenda hana kazi, which means hana jamii haijampatia nafasi, atajiona kama victim because ndio rahisi kwa kwetu kama wanadamu kuwa victim. So wanaume wengi ambao nimepata nafasi ya kuzungumza na wao, the first thing ile huwa naona ni kwamba huwa wanakaa kama wanajipresent kama victims, na huenda wakati mwingine sio victim, ni kwamba tu it's the easier way out, maana sina kazi, sina masomo ya kutosha, sina nini. Then ni rahisi kulaumu jamii, ni rahisi kulaumu majirani, ni rahisi kulaumu wanasiasa because for example kama hapa nchini Kenya, sisi huwa tunalaumu wanasiasa, lakini mimi ukiniuliza wabunge tuko na wangapi? Mia ngapi? 300. Hizo ni kura 300 peke yake. Kenya tuko milioni 40. So hata wakati tunapolaumu wanasiasa ni kukosa kuchukua wajibu wetu kama wananchi ya kuchukua hatima yetu kama nchi katika mikono yetu. So wanaume kwa wingi huwa hawajachukua hiyo nafasi, huwa wamechukua ile nafasi ya victim, kwa sababu wakati alipokosa kusonga mbele katika maisha yake aliona kana kwamba ameonewa na ni rahisi kwake kujificha pale.
Na wako na nafasi ya kujieleza, kwa sababu umesema mara nyingi wanabaki ni kama wamesahaulika, lakini je, wanajitokeza waziwazi kuzungumza?
Wana nafasi ya kujieleza. Ni wazi tu kwamba wanaume huwa wajielezi kama wanawake. So tukiweka vile tumesema kwamba ukiwekea mtu matarajio ambayo haujamuelezea hayo ndio matarajio uko nayo kwake, ni frustration kwako na kwa yule mtu. Maana tuko na matarajio fulani kwa wanaume na hatujawaambia tuko na matarajio gani kwa wao. Wakati tunakuza watoto tunawaambia usilie, we ni mwanamme, usitete, we ni mwanamme, usifanye nini, we ni mwanamme. Anapofika miaka 18, anapoanza kuchumbia mwanamke ambaye yuko empowered kuwa na uhusiano, mwanamke amefunzwa ya kwamba lazima azungumziwe, lazima apewe care. So huyu mwanamume yuko confused, amekuzwa kunyamaza tokea akiwa mtoto, ameambiwa asilie, ameambiwa asizungumze, ameambiwa asizungumze baba akiwa, ameambiwa asizungumze mama akiwa, ameambiwa asizungumze shuleni, especially mashule yetu yalikuwa na model ambayo ni ya kikoloni. So shuleni hazungumzi, nyumbani hazungumzi, mtaani hazungumzi, mahali popote hazungumzi. Then wakati amekuwa na shida hajui vile atazungumza, maana yeye amekuwa cultured kujua kwamba hafai kuzungumza. So shida ambazo yuko nazo anashindwa kuzisema, maana amefunzwa kwamba ukiwa na shida unanyamaza, ukisikia uchungu unanyamaza, unajikaza kisabuni.
Na hilo lina hatari gani kwa huyo mwanaume?
Kuna mambo mawili, either kutakuwa na explosion. Hapo ni pale amechukua jamii akawachapa, akawapatia sumu, ama kuna implosion, anaingia into depression, anaingia katika anaingia katika shell. Unapata anaingia kwa nyumba kama zombie, anaketi tu na haumuoni wala humsikii. So the only place anapata fulfillment ni mahali ambapo anakubaliwa, anakuwa siri ya mwanamume ni moja tu. Mwanamume anataka affirmation peke yake ama kuwa celebrated. The minute mwanamume anakuwa celebrated, anakuwa affirmed, huyu mwanaume huwa anajitokeza. So you can imagine huyu ni mwanamume ambaye yuko katika nyumba na mwanamke ambaye already yule mwanamke, and it's not intentional, ni vile tu jamii imekuwa, mwanamke ameambiwa kwamba over the years umeonewa. So yeye anapoingia katika boma anasema mimi sitaonewa.
So hata kumbuka ya kwamba yule mwanamme hitaji lake ni kutambuliwa kuwa yeye ni mwanamme. That's the only thing mwanamme anaweza kuwa anataka katika nyumba. So this is an empowered lady ambaye ameambiwa wewe umeonewa miaka mingi. So anapoingia katika nyumba anajua mimi sitaonewa hapa. Huyu ni mwanamme ambaye amefunzwa asijitetee, asizungumze. So wakiwa katika ile nyumba, it's a mix that ambayo haitafanya kazi.
Na wakati ambapo mnaketi kama wanaume, kwa sababu umesema kwamba huwa wanatafuta nafasi kadha wa kadha za kuweza kujieleza, huwa unaona wanafunguka, wanazungumza na inawasaidia.
Yeah, huwa wanafunguka, huwa inawasaidia sana. Inawasaidia sana.
Kwa hivyo ni nani, tuseme kuna mwanaume ambaye anatazama kwa hivi sasa ambaye labda ana mafadhaiko, yuko na stress, hajui afanye nini, ni nani ambaye anastahili kumwendea kuzungumza naye? Ni rafiki yake? Ni mhubiri? Ni
Mwanamme hatazungumza na mtu ambaye kwanza hawajazoeana na yeye. Marafiki huwa ni watu wazuri sana kuzungumza pamoja. That's why utagundua ya kwamba wanaume hupenda kukaa katika bar. Sio kwamba sio wengi, addiction yao wengi sio pombe. Addiction yao ni kwamba pale katika bar the lady yule ambaye anauza pale pombe atamuheshimu, atamuita saa, atamserve vizuri. Huenda that is something he doesn't get at home, kwa sababu nyumbani, kumbuka yule mama yuko empowered. Wale wanaume ambao yuko nao pale watamkubali kama mmoja wao. So 90% of wanaume wale hukaa kwenye bar ni kwa sababu wamekubalika. That is where utapata, tumeumbwa in such a way that sisi huwa tunapenda kukaa, inaitwa in a gang. That is why utapata wanaume wengia katika gang, utapata wanashabikia timu moja, that's a gang. Utapata wanaenda katika mahali pamoja. It's that gang mentality, actually inaitwa pack mentality. So akipata mahali ambapo wanakubalika mwanamme, ukimpata katika ile sehemu utashangaa kama ni yule mtu huwa amenyamaza katika nyumba yake, because atafungua kinywa, atazungumza, atapaza sauti. Why? Kwa sababu yuko katika maeneo mazingira ambayo yanamkubali vile alivyo. Hajawekewa demand akuwe kitu ambacho hajafunzwa kukua. Ama anajua mwanamume hufuata sheria. So the minute mwanamume ana understand sheria ni 1 2 3 4, atazifuata. So katika bar, rules of engagement ni rahisi. Njoo na pesa, utanunua pombe yako, utaketi, utazungumza na watu wako. So he understands that environment. Lakini ukija nyumbani where sheria zina change every 3 minutes, ukienda katika society watu wako na demands tofauti, zinabadilika kila wakati, then huyu mwanamume anakuwa confused.
Na bado tukiwa katika huu muktadha, tueleze kwa hivyo katika hii jamii ambayo umesema kwamba haijampa mwanamume nafasi ambayo anastahili, je, nini ambacho kinastahili kufanyika ili kumsaidia yule mwanaume asiwe ni mwenye kuishi na mafadhaiko au mwenye kulipuka jinsi ambavyo umetueleza na kufanya mambo ambayo hayastahiki? Nini ambacho anastahili kufanyiwa? Jamii inastahili kujibadilisha vipi?
Mahali ambapo inawezekana, wakiwa watataka kuzungumza wanafaa kusikizwa. Katika in a setting ya nyumbani ama katika setting ya jamii, katika setting ya mtaa, utagundua kwamba, nitakupatia example nzuri sana. Sijui kama unaishi mahali ambapo kuna court, ambapo kuna security committee, uone ambapo kama kuna wanaume ambao wamepewa mamlaka katika ile, uone how they engage themselves. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamepewa meaning katika kitu ambacho anafanya. You see, mwanamume anakuwa gratified akipata meaning katika kitu ambacho anafanya. So ukimpatia kazi kidogo tu kama kuwa yeye ndio chairman wa court, he does it well kwa sababu inampatia meaning, kwa sababu iko na clear guidelines, iko na clear rules, iko na clear expectations. So jamii tunafaa, ikiwa basi tunatarajia jambo fulani kutoka kwa wanaume, then let us communicate the same na watatupatia what we expect from them. Shida ni kwamba we don't communicate. Unaambia mwanamume avumilie na hujamfunza kuvumilia. Unamwambia asilie na hujamfunza atafanya nini akikosa kulia. So they will be confused.
Naam, katika zile jumbe ambazo zinaingia, mmoja anasema hai KTN, mwanaume huwa na siri kwa sababu ataona haya ya kuambia watu kile ambacho kinamdhuru, anaona haya, yani hataki kuzungumza. Mwingine anasema wanaume huwa wenye siri nyingi kwa kuwa wanaume wengi huamini kuwa wao tu ndo wanaweza kujitatulia shida zao bila ya kuhusisha mtu mwingine, hata kama shida zao ni kubwa kuwaliko. Huyu ni John akiwa Ngong. Na mwingine anasema sisi wanaume mara nyingi tunaogopa kuchekwa. Huyu ni Fred Wafula kutoka Kamwesa, Mount Elgon.
Mwingine anasema kujisemasema ni kuonyesha unyonge. Tabia za kike na ni lazima tuwe waume wa kweli, kung'ang'ana kushinda. Huyu ni Isaac akiwa Mombasa. Mwingine anasema kwa sababu wanaume wana nguvu ya kujipanga. Mwingine anasema Zubeda, hujambo, nimekumiss, napenda sauti yako sana. Ni Fatuma. Shukran sana Fatuma. Na mwingine anasema naitwa Alan kutoka Kericho, nimefurahia mirindimo za wiki, muendelee kutuelimisha, hongera sana. Na nasema asante sana kwa kuendelea kutuma jumbe hizi na kushabikia taarifa za Dira ya Wiki. Je, kwa zile kauli ambazo zinaingia kuna ukweli wowote? Kwa sababu mwanaume anaona akizungumza ataonekana mnyonge, hawezi kujitatulia shida zake.
Jumbe zote hizo zimeingia zinasema tu one thing, zinaonyesha vile tumekuwa socialized ya kwamba mwanamme ni mtu ambaye kulikuwa na katuni inaitwa Superman. Yuko na sura mbili. In public yeye ni mtu ambaye ana nguvu, anafaa lakini kama mwanadamu yoyote, Mungu ndo alituumba na machozi, Mungu ndo alituumba na hisia, Mungu ndo alituumba na ndio tuweze kuwa na kuwa na hisia, kuexpress vile tunavyosikia. Now the problem is, ikiwa jamii imetuambia tu suppress zile hisia zetu, then wakati tunapewa opportunity ya kujiexpress, hatuna vile tutajiexpress, maana hatujafunzwa jinsi ya kujiexpress.
Na mtoto tuseme, ukiwa na mtoto wa kiume, kuna vile ambavyo unaweza kumuunda angali mdogo aweze kuwa ni mtu mwenye labda kujieleza. Je, umesema jamii vile ambavyo tumeishi, vile ambavyo hadi sasa hali ilivyo, umetueleza kuna mapengo mengi. Je, unaweza kumjenga mtoto akiwa angali mdogo kuhusu jinsi ya kujieleza, kuhusu jinsi ambavyo anaweza kutatua shida zake pasina ku
Inafaa umjenge mtoto ukimfunza jinsi ya kujieleza, maana kama umewahi kwenda shule utagundua kwamba watoto ambao wanajua kujieleza wakati mwingi huwa wanapita mitihani. Sio ati kwamba ndio the brightest students, lakini ni kwa sababu wanaweza kujieleza, wanaweza kuuliza maswali, wanaweza kujitetea wakiwa na hali fulani. Lakini sasa pia katika jamii the problem remains the same. Maana pia mwanamume ameambiwa kwamba usilialie. Si umesikia watu wakisema hapa ujikaze, ufanye nini? So hata kutokea shuleni mwalimu anakuambia wewe ni mwanaume, mbona unalia?
Jikaze kiume.
Mbona unauliza maswali? Na pia katika jamii tumeambiwa usikae. Kuna utani watu husema mbona uko na umama? Ni kwa sababu kuonyesha hisia zako, kuonyesha vile unavyo feel kuhusu jambo, it's considered the wrong thing. Yet mimi sikubaliani na hayo.
Na mwingine anasema labda ni pepo mbaya. Ndio sababu wanaume wananyamaza sana wakati wako na shida.
Nafikiri ni pepo mbaya.
Ni Being Charlie anasema labda ni pepo mbaya. Mwingine ni Kevin Orandi anasema wanaume huwa na siri kubwa kwa kuwa ni itikadi na desturi za kiume, japo kuwa pia siri si wanaume pekee huweka, pia wanawake wanaweka siri.
Hata wanawake huweka siri. It's just that wanawake huwa wanazungumza. Wanasayansi wanatuambia kwamba wanawake huzungumza twice zaidi ya vile wanaume huzungumza. So already mwanamke yuko na way ya kurelease. Wanawake peke yake ndio aonekane kuwa yuko na nguvu. Actually jamii ina expect mwanamume akae peke yake. Ukiona wanaume wanatembea wawili sana for some time ama watatu, utagundua kwamba jamii itaanza kuuliza. Lakini wanawake wakitembea wawili, jamii haitauliza. Ukiona mwanamume anatembelea mwanamume mwenzake for some time, jamii itaanza kuuliza na jamaa shida yao ni nini? Lakini wanawake wakitembelea na hakuna shida, kwa sababu the expectation ya jamii ni kwamba mwanamume yuko na nguvu, anajiweza na anafaa.
No.
Yet the most emotionally fragile ni mwanamume, hata si mwanamke. Wanawake wanapitia mambo magumu kuliko wanaume, lakini wanaweza kuyamanage kwa sababu ya the support systems ambazo wako nazo.
Na mmoja hapa anasema wanaume wengi wanaogopa kuchekwa. Ni Lawrence Wagura akiwa Mpeketoni. Mwingine anasema hii inalingana na jinsi ulivyolewa, tena ukiongea sana unaitwa mwanamke. Huyu ni Titus kutoka Kakamega. Mwingine anasema wanaume ni kujipenda. Victoria Ndanu anasema tuko pamoja sana. Asante sana kwa kutazama taarifa za Dira ya Wiki tangu tulipoanza mwendo wa saa 12. Natumai katika kile ambacho tumekuletea hii leo umepata kimoja kiwili, mambo ambayo yanaweza kukusaidia na kukufaidisha katika maisha. Shukran sana kwa kuungana nasi katika mahojiano haya ya hii leo na kutuelimisha kuhusu kile ambacho tunastahili kukifahamu kuhusu wanaume katika jamii. Na mtazamaji, kwa wale ambao mnaungana nasi ama ambao mmekuwa mkiandamana nasi, sasa hivi mnaweza kuangalia KTN Home kwa sababu kule Kuna makala ya mwisho ya I Can Sing ambapo tunajua mshindi ni nani miongoni mwa wale waliojitokeza kung'ang'ania ile nafasi ya kwanza ya uimbaji, waimbaji bora humo nchini. Mshindi atapata takriban milioni 1. Tunaona pale manahodha wa kipindi kile wanazungumza na majaji wako pale, jamaa, marafiki wote wamejumuika pale katika ukumbi huo, ambapo muda usio mrefu tutakuwa tukijua mshindi ni nani. Kwa hivyo sasa tuvuke tuangalie KTN Home tujue nani ambaye ataibuka mshindi, lakini pia kwa wale wapenzi wa kipindi kinachowahusu vijana na hali zao katika maisha, youth inaitwa Youth Cafe, mnaweza kuangalia mpate kujua kinacho wahusu vijana katika jamii, na ili tuweze kuwasaidia vijana wakiwa wadogo, pia vijana wanaume wakiwa wadogo wachanga wapate kujiweza katika maisha. Shukrani sana mchungaji, tunafurahi sana kwa muda wako. Sina la ziada mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, tumeelekezwa na Joan na Xavier, mtayarishi wa kipindi Rebecca, Paul Nabiswa, mtangazaji kwa lugha ya ishara Meresha Uwitu, wapiga picha wanasa sauti, mafundi wa mitambo, kila mmoja anasema asanti za dhati. Mtazamaji, tutakutana siku ya Jumatatu Mungu akipenda. Uwe na wikendi njema. Kwa heri.